Kikomo mvutano wa muda mrefu unaozingira uongozi wa shamba la Kibiko linalomilikiwa na jamii ya Keekonyokie huko Kajiado Magharibi, kaunti ya Kajiado, ulitibuka leo alasiri baada ya wanachama kutokubaliana kuhusu zoezi hilo. Kamishna wa Kajiado James Tare alitangaza kuwa maafisa wa serikali waliokuwa wakiongoza uchaguzi huo ambao uliendeshwa kwa njia ya mlolongo walitarajia kuwa wanachama zaidi ya 16,000 wangefuata sheria za uchaguzi. Hata hivyo, pande mbili hasimu zilikosa kukubaliana kuhusu mfumo wa uchaguzi na hivyo kuahirisha zoezi hilo.
Mipangilio yetu haiya work. We want to go back to the drawing board. Mtatusaidia muelewe hii kitu tuisukume within 2 weeks ndio tunyoroshe na tukuja tupige kura tena mzuri.
Hiyo uchaguzi tumechukua. Mwenye macho haambiwi tazama. Kila mtu ameona, serikali wameona, wananchi wameona na Mungu pia ameona. So tumejitangaza Ole Monik ndio chairman wa Keekonyokie Community Trust.
Tumeleta kina mama, tumeleta wazee, wamekuliwa na njaa, wamezimia hapa, alafu tunaambiwa twende nyumbani. Twende tufanye nini? Tunataka tutangazwe kwamba tumeshinda.
We had decided to let it go because until we again think for another brief period and think on what particular mode of election we are going to use.